CCM oye! Kwanza kabisa nashukuru sana kata ya Bangwe kwa namna ambavyo mmefurika katika viwanja hivi vya shule. Dalali alikuja Bangwe, alikosa watu, ikabidi awafate sokoni. Ila mimi watu wamefunga soko, wamekuja hapa kwa ajili ya kunisikiliza. Hii ni heshima kubwa sana nimepewa na watu wa Bangwe. Jipongezeni watu wa Bangwe. Nataka nimwambie mwenyekiti wangu wa wazazi Mzee Maganya kwamba Chama cha Mapinduzi wakati kinahangaika kutafuta jina la kulileta Kigoma mjini, mlipiga kura na mkasema tunampeleka Baba Levo. Wakati tuko kwenye kura za maoni, dalali alifanya mkutano na akasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta mchekeshaji katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini leo hii ukikutana na dalali popote hacheki. Saliletewa mchekeshaji na nyie mkasema nenda kamchekeshe, lakini dalali sasa hivi hacheki, amekonda kama jiwe. CCM oye! Ndugu zangu watu wa Kigoma, nilimwambia dalali, unapotaka kushindana na Baba Levo unashindana na roho za watu wa Kigoma, unashindana na mapenzi ya watu wa Kigoma, unashindana na upendo wa watu wa Kigoma. Hawa watu wamenilea, hawa watu wananijua, hawa watu wanajua namna ambavyo naweza kuwatumikia. Kwa hiyo wewe ukija kuzuia Baba Levo asiwe mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, unashindana na hawa watu na hautaweza kushinda. Tarehe 29 unadhalilika. Ndugu zangu wa Bangwe, ndugu zangu wa Bangwe, hamkuwa na roho mbaya, hamkuwa na roho mbaya na dalali, ila yeye ndo kawatengeneza mgeuke na mumuone adui. Mwaka 2015 watu wa Bangwe mlimpa kura zote dalali, mlimpa yeye kama mbunge na mkampa meya diwani wa hapa Ruava anakaa pale. Mlikuwa na roho nzuri sana kwa sababu mliamini akipewa nafasi ataenda kuitetea Bangwe, ataenda kufanya maendeleo ya Bangwe. Alivyochaguliwa tu akapotea kwanza miaka 3. Uongo kweli? Baada ya hapo ameiacha Bangwe kama alivyoikuta. Leo hii Bangwe 80% ya barabara zake ni vumbi tupu. Uongo kweli? Hata hii barabara ambayo iko hapo imewekewa lami, ni lami chombeza, ni sawasawa na barabara ya vumbi. Nipelekeni bungeni nikaitengeneza hii barabara iwe ya lami ya kuteleza. Mimi ndo kibarabara. Ni mimi ambaye nimeamua kwamba sera zangu, sera ya kwanza, mapambano ya kwanza ni kupambania barabara za lami katika mji huu. Ni mimi nimeamua kuachana na kila kitu, nikasema kitu cha kwanza ni kuufuta vumbi mji wa Kigoma. Na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan walitengeneza ilani ya chama. Kwenye ilani ya chama kuna barabara za mijini zimo ndani ya ilani. Kilichobakia ni kila mbunge namna ya kuzitoa zile barabara kutoka kwenye ilani ya chama kuziweka barabarani. Nipelekeni bungeni nikazinyofole mle, nizilete barabara hapa Bangwe. Mimi nikiwa mbunge, kipande hichi cha kutokea hapa shule kwenda mpaka Katonga bichi kabisa kule hakiwezi kuwa hivyo jamani. Lazima tujifunze, lazima tujifunze kwenye kata za bichi huwa zikoje. Twendeni Kawe bichi mkaone. Hauwezi kuwa na barabara na nini na ziwa alafu bado barabara za kwenda.
Zikawa ni mbovu. Haiwezekani. Nipelekeni bungeni watu wa Bangwe nikawashangaze, msione barabara za lami mpaka ndani, sio tu hiyo moja ya TANROADS. Mimi Baba Levo, mimi niliamua kuachana na kila kitu Dar es Salaam. Niliamua kuachana na kila kitu Dar es Salaam, nikasema narudi nyumbani kuwatetea watu wangu. Dalali alikuwa anataka mwaka huu tena anitumie kama mwanamuziki wa kuimba, watu wajae hivi, yeye aje waongopee. Nimemwambia mwaka huu naenda mwenyewe. CCM oye! Nilimwambia mwaka huu siwezi tena kutumia nguvu yangu, kutumia upendo wangu nilionao kwa watu, watu wanavyonipenda, nikiwaita wanakuja, alafu wewe upande jukwani uwadanganye. Nenda kawakusanye wewe mwenyewe. Alifanya mkutano pale, wakaja watu wake 59, akawaongopea. Baada ya hapo wamebakia waongo wenzake 59. Angalieni kijiji kilichojaa kwa baba la baba. CCM oye!